Kuna jambo ambalo limekuwa kila siku likitatiza watu na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kitunguu saumu ni katunda kadogo tu au ni kiungo kadogo tu ambako kamekuwa kikiwa kwenye vyakula, hasa kwa wale wapishi wa mboga mboga na wale wapishi wazuri wa pilau wamekuwa wakitumia kitunguu saumu, lakini kimekuja kuonekana kwamba ni kiungo ambacho kina nguvu sana, lakini pia ni dawa kubwa sana. Kwa nini kitunguu saumu? Kwa nini kisingekuwa kitu kingine? Basi labda nipende kukukumbusha tu kwamba kitunguu saumu ni dawa ya magonjwa mengi sana. Kitunguu saumu kwanza kabisa ni dawa ya nguvu za kiume. Kitunguu saumu ni dawa ya watu wenye magonjwa ya pressure. Kitunguu saumu ni dawa ya watu ambao wamekuwa wana magonjwa ya kuvimba miguu. Lakini pia kitunguu saumu ni wale watu ambao wanapatwa sana na ile chembe ya moyo. Kitunguu saumu huwa kinatibu vizuri sana. Sasa kwa nini? Unajua lazima ujue mechanism. Hata tulipokuwa tunasoma tulikuwa tunasema kwamba mechanism of drug, kwamba unapokunywa dawa inaenda kufanya kazi vipi kwenye mwili wako. Ni kwamba kikawaida ni kwamba kitunguu saumu chenyewe kina kemikali ambazo zinaweza kurahisisha zile cholesterol ambazo ni sumu kwenye mwili wako na kuziondoa, ambazo zilikuwa zimesababisha damu kuwa nzito. Maanake cholesterol ni aina ya mafuta ambayo ni sumu. Kwa hiyo yanapokuwa yamerundikana kwenye mwili wako yanapelekea kwamba ile damu yako inakuwa nzito na inakuwa inashindwa kupita vizuri kwenye mirija ya damu. Sasa inakuwaje damu imepita vizuri na nguvu za kiume zako ziwe zimetibika? Ni kwamba unajua unapopungukiwa nguvu za kiume pia kunaweza kusababishwa na damu kushindwa kupita vizuri kwenye mishipa yako ya damu. Kwa hiyo unapokuwa umetumia kitunguu saumu ile damu ikawa rahisi, kwa hiyo itapita kwa urahisi na kufika eneo la tukio na kujikuta kwamba uume wako unasimama vizuri. Lakini pia kwa wale watu wenye BP, yani wenye blood pressure, maana yake ile damu inaanza kupita vizuri sasa kwenye mirija yako ya damu na unajikuta umepona kabisa. Sasa utatumiaje hiki kitunguu saumu? Utakitumia kwa kutafuna walau punje mbili kabla hujalala na punje mbili unapoamka asubuhi. Maanake kwa vile vitunguu ambavyo ni vikubwa sana tumia punje moja, lakini kama vitunguu ni vidogo vidogo tumia punje mbili unapolala, lakini na punje mbili unapoamka asubuhi. Usisahau kunywa maji. Kwa hiyo kitunguu saumu ni dawa kubwa sana. Kitunguu saumu sio kitu cha lele mama. Kwa hiyo kama ulikuwa huna tabia ya kufanya hivi, naomba nikukumbushe tu ndugu yangu, rafiki yangu na mtazamaji wetu kwamba kitunguu saumu ni dawa nzuri sana, isipokuwa watu wengi wamekuwa wakidharau na wengine wamekuwa hawaitendei haki. Basi nipende kukukumbusha tu kwamba karibu sana hapa Noz Medical na utajifunza mengi. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Nikukumbushe kwamba afya yako ni maisha yako. Tengeneza afya yako kwanza, uone mambo yako yanavyokuja kuwa raha. Karibu sana.